Na mwisho, kwa sababu wengine wanataka kuongea pia, mimi nitarudi hapa siku nyingine, lakini natangaza leo hapa nikiwa hapa Mumias East kwamba mwaka wa 2027 mimi nitawania kiti cha ugavana cha kaunti ya Kakamega. So ni kutambua tu Mheshimiwa Joyce Kamene, Machakos County Woman Representative, ako hapa na sisi. Vile vile, acha nimalize tu kwanza. Vile vile kutambua pia Mheshimiwa Susan wa kutoka kule Makueni constituency yako hapa na sisi. Mheshimiwa Sam Kago, MCA wetu wa kutoka kule Nairobi. Mheshimiwa Jen, Deputy Party Leader wa chama cha DP, ako hapa na sisi. Na vile vile kijana wetu wa hapa Richard, chairperson wa Jubilee, ambaye ako hapa na sisi. So ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha Natembeya akuje atusalamie.
Haya. Haya, asante. Asante. Wapendwa, hamjambo? Hamjambo tena. Muko wazima? Nikisema harambee mnasema one term. Si ndio? Na isikike mpaka kule State House. Harambee! Harambee! Mimi naona hapa Mumias East muko chonjo. Na kwa sababu tuko na siku mrefu na watu wetu mmekuja kwa wingi, mmekaa hapa kwa jua kuja kusikiza viongozi, si ndio? Leo tumekuja na wageni, wamekuja mkoa wa Magharibi, wamekuja kusikia kwamba ile maneno huwa tunasema kwamba sisi ni one term ni ukweli. Maana leo hii hata President Ruto ako Kakamega. Wakati walisikia tuko pande hii na wananchi wamesema, wametoa msimamo, wakamkimbiza mbio mbio wakamleta Kakamega. Nataka mpige tena one term asikie harambee! Harambee! Watu wetu, kama mmekuwa mnasikiza vile Kilewa amesema hapa, amesema sisi tumekuwa tunapiga kura kama jamii moja, hakuna kugawa kura. Tumekuwa tunapiga kura, tumepigia Raila, tumepigia Kibaki pamoja. Kama kuna wakati ambao unahitaji sisi tena kupiga kura pamoja ni sasa. But this time round ni kwamba mahali tunaweka kura yetu lazima tutajua tunapata nini hapo. Tumechoka kupiga kura ambayo haitusaidii. Wakati wa Mluhya kuwa mjinga imekwisha. Tumeelewana watu wetu? Imekwisha, haijakwisha? Na sisi tutakuja na nyumba yetu. Tumeelewana? Sifuna amefukuzwa ODM maana sio kwake. Tumeelewana? Riggy G alifukuzwa kwa UDA maana haikuwa nyumba yake. Alikuwa amepewa deputy president na bado akafukuzwa. Sisi hatutakuwa wajinga kwenda kwa uchaguzi wa 2027 bila nyumba yetu. Tumeelewana? Na mwenye anaenda kupeperusha bendera ya urais wa taifa la Kenya, tutakaa chini tuongee na tuelewane. Ama namna gani? Sisi sio wajinga eti Ruto asimame peke yake na sisi tuweke candidates wangapi pande atatushinda.
Candidate wetu atakuwa mmoja, aonane na Ruto ana kwa ana. Watu wangu, mimi mmekuwa mnasikia mimi nikitetea mambo ya Mluya kabisa. Saa hizi wametuwekea njama ati wanasema kwamba Waluya wako na milango 18, hata lugha hawaelewani, ati watakuja kutuweka katikati. Ukisikia kina Oparanya umepelekwa pande hii, Mudavadi anapelekwa pande ile nyingine, Wetangula anaenda mahali pengine. Je, ati wagawe kura ya Mluya? Nyinyi mtakubali kweli? Mtakubali kugawanyika? Watu wetu, umoja wetu ndio nguvu yetu. Lakini kwa sasa kama kuna jamii imeleta aibu kwa taifa la Kenya vile tunaongea saa hii, ni jamii ya Mluya. Kwa sababu wakati watu wote wanasema one term, wabunge wetu wote isipokuwa watatu peke yake, wanne out of 38, wengine wote wako kwa Kasongo. Sisi tuko na jukumu la kusafisha hawa jamaa waenda nyumbani kwa mwosho mmoja. Wangapi wako tayari? Waone kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono, kwa mkono. Waende wasiende? Waende wasiende? Hapa nyumbani watu wetu, for the first time in history, nyinyi Waluya mtakuwa kwa meza. Na wahakikishia nyinyi leo tutakuwa kwa meza. Hiyo meza ikikuwa ndogo, tutavunja meza, tujenge meza nyingine. Hii mambo ya kutupatia kazi mbaya mbaya kuwa mawatchmen na maaya na nini, tumesema nini? Tumesema nini? Hiyo maneno inakwisha. Tumeelewana? Hawa jamaa wameweka pesa ya miradi, wanataka kuja kutembea hapa kidanganya vijana ati wanafanya empowerment program. Hiyo pesa wakileta, mkule pesa. Tumeelewana? Watu wetu msikatae pesa, tuko na umaskini, maskini akatai pesa ama namna gani? Lakini wakati wa kura, jua mahali pa kuweka kura ama namna gani? Ruto jana ametuita sisi ni mafala, ati hatujielewi. Ameshinda akisema sisi ni wajinga. Sisi kwanza, Ruto, wacha nikwambie, jina Kasongo sio sisi tulikupatia, ni wananchi wa Kenya walikupatia wewe, maana wewe ni mtu ya kupotea potea. Ama namna gani? Ni wananchi wa Kenya walikupatia jina na ukaikubali, na tabia zako ni za Kasongo tu, ama namna gani? Ni mtu ya kupotea ama sio mtu ya kupotea? Sasa sisi sio mafala, serikali yake ndio ya mafala, ama namna gani? Wameweka ushuru imeenda juu, badala ya kupunguza gharama wanaongeza gharama, alafu wanasema hakuna pesa. Hiyo ni ufala ama sio ufala? Yeye ameingiza Wandayi kwa serikali, Mbadi kwa serikali, Joho kwa serikali, na walikuwa wanamtukana juzi. Aye alikuwa wanafikiri wana joke. Amekaa na nyoka kwa cabinet na haoni. Ufala ama sio ufala? Ufala sio ufala? Wakati wananchi wako wanakufa, uchumi umekuwa mbaya, unatoka kwa ndege hii, unaingia kwa ndege hii, unatoka kwa ndege hii, unaenda kuomba pesa. Ufala si ufala? Sisi ni watu tuko organized, tunajielewa, tunajitambua, tunataka kuokoa Kenya, si ndio? Sasa Waluya, mimi nataka mpige tawe, si ndio? Mpaka wageni wajue hii dunia ni ya tawe, ama namna gani? Haya, tufunge. Wapi kijana yangu? Shika bana. Haya, funga, funga, funga bwana. Allah. Funga hivi, funga, funga. Funga hata huko nyuma. Huko nyuma kwa magari, funga, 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 funga. Haya, ufukara, ukabila, mapendeleo, UDA, UDA, Kasongo, Ford Kenya, Wetangula, Mudavadi, Bulali fucking. Asante, asante.
Asante sana. Asante sana. Wapi makofi ya Natembeya? Asante. Kwa dakika moja, kwa niaba ya wabunge wote, Senator Enoch Wambua kuja kutuongeleshe 1 minute and then we call the principals. 1 minute.
Hello, hello. Hello, hello. Hapa ni Ingo. Hapa ni Ingo. Na hawa ni ma cousins. Cousins, mko sawa? Mko chonjo? Mko gangari?
Sasa mimi nimetoka kule Kitui, na nikitoka kule Kitui wamenituma wakisema ukifika Ingo mwanzo patiana salamu. Umepokea salamu? Umepokea salamu za Wakamba? Alafu akasema ukifika pale uambie sisi Wakamba tuko locked kwa one term. Nyinyi mko wapi? Watu wetu mko wapi? Harambee! Harambee! Ruto! Kaongo! Kasongo! Sasa Clea hata sijasalimiana bwana. Sikuwaje salimiane bwana. Nitumeko salamu, si ndio? Haya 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 haya, harambee! Sasa umesema hata baraza ni one term. Baraza ni one term. Baraza! Baraza! Sasa mimi nataka niseme kitu moja. Nyinyi kuna kitu moja watu wa Mumias mlifanya ya muhimu sana. Kuchagua huyu kijana Salasya kuwa mbunge wenyu. Kijana mdogo, akili nyingi. Sasa mimi nataka niseme hivi nikiwa hapa Ingo. Hata kama hii ndio nafasi nitapata ya mwisho kusema, wacha niseme hivi. Sisi watu wa Ingo, nyinyi mko tayari kutoa Ruto? Mko tayari? Na viongozi wenyu wako tayari? Sasa mimi nataka niseme hivi. Next time tunakuja huku Ingo, tukiangalia hivi, tuone uniform ya kutoa Ruto kutoka kwa kiti. Haitawezekana watu wetu kupigana kwa vyama katika upinzani and we expect that tutatoa Ruto kwa uongozi. Yeye amesema sisi anakuja kutugawanyisha, lakini ukweli ni kwamba sisi tutaungana. Harambee! Asante sana.
Asante Senator. Tafadhali kama sijakuita hapa kwa stage usikuje tafadhali. Haya, tuko na Senator Orwoba kutoka Kisii.
Haya, haya, haya. Mnanijua mimi? Mimi ni yule Senator Gloria Orwoba kutoka Kisii County. Na huko Kisii na Nyamira, Wakisii wote wamesema mambo ni one term. Wamesema mambo ni one term. Mimi niko na message moja. Huyu mbunge wenu ambaye mumeweka hapa anaitwa Salasya. Watu wanashinda wakisema huyu Salasya tumuelewi. Salasya, wacha kwanza wakupigie makofi kwa sababu kuna kitu hawajui. Hebu mpigie makofi. Ile dawa ambaye Salasya anatumia kila asubuhi ndio inamfanya akue vile ambavyo ameleta development. Nataka kuambia Mheshimiwa Salasya, hiyo dawa ajaribu kabisa hawa watu wa Kasongo ambao hawana akili, awapatie hiyo dawa tuone kama watawezana kuleta development, kwa sababu mimi na Salasya tunaelewa ya kuwa hiyo dawa si mbaya sana. Ile kitu ambayo ni mbaya ni watu ambayo hawana akili, kama hao watu wa bunge ambao wamenunuliwa na Kasongo. Harambee! Salamu nimeleta kutoka Kisii County, na pale tumefunga kabisa, maneno ni one term. Asante sana.
Asante sana. Lakini hiyo dawa unajua hata Panadol ukikula na ukule overdose itakuwa mbaya kwako. So hakuna overdose. Sasa tuko na Mama Jane Kihara kutoka Naivasha.
Watu wa Shianda, harambee! Harambee! Pokea salamu kutoka Waluhya wa Naivasha, na ni wengi. Harambee! Hao ndio wananipitisha. Tuelewane. Serikali ya kwanza ya Mwai Kibaki, the first multi-party vice president alikuwa kijana Wamalwa kutoka hapa, si ndio? Ndio tunasema hawa viongozi washikane, turudi pale pale, watuletee mtu mmoja, si ndio? Mimi nilizunguka na Kasongo Kenya hii tukidanganya Wakenya, tukasema mtungi ya gas tatoa 500, Tukasema tutalete diapers kwa wasichana, tutalete kila kitu, lakini hakuna kitu ile. Lakini ile mbaya sana ni ile aliwaahidi kazi vijana. Vijana mpo? Aliwaahidi kazi, lakini mlipouliza kazi akasema mpigwe risasi miguu. Kasongo aende asiende? Wacha nione wale watu hawataki Kasongo.
Asante kwa mama. Mwisho tuko na deputy party leader wa DP Mama Jane.
Harambee! Nataka tuimbie Kasongo wimbo moja. Ombea adui yako aishi siku mingi, ndio atarikiwa. Hiyo ingine ni Harambee! Msaliti aombewe aone tukibarikiwa.
Gen Z wale ambao wanashikwa kila siku, yule mtu ambaye anaenda kwa bunge kwa koti kuwatetea, Wakili Ndegwa Njiru, wacha tusalamie.
Harambee! Kasongo aende asiende? Kasongo ni mwizi sio mwizi? Kasongo ni mkora sio mkora? Kasongo ni muuaji sio muuaji? Kasongo ni mfisadi sio mfisadi? Harambee! Yote yawezekana, yote yawezekana bila Ruto. Ya mwisho, watu hapa Waluhya, munataka wa viongozi wetu washikane wasishikane? Munataka wapatiane one presidential candidate? As many as of that opinion say aye. The aye have it. Thank you.
Asante sana. Tumesikia wageni. Mnajua kama wewe uko na wageni, unaacha pia wageni wanaongea, si ndio? Na kama uko na kuku yako kienyeji, unaificha, wageni wakienda unaiona, si ndio? Niko hapa na kuku kienyeji inaitwa Anna Soti. Ningependa tu muone. Mmemuona? Wacha niifiche, itaongea siku nyingine. Asante. Sasa acha nikaribishe party leader wa DAP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa.
Wewe kuja wewe, kuja wewe. Hebu tusalimiane hewani. Hebu tusalimiane hewani. Hebu tusalimiane hewani. Veshanda mlembe. Muli moyo. Mwehwele bakeni. Mwehwele Stephen Kalonzo Musyoka. Mwehwele Riggy G. Mwehwele JB Muturi. Mwehwele timu yefu ya one term. Hembone muwala muli one term, one term. Kama wewe ni mtu wa one term uko hapa, sio mkono mmoja. Nataka ubebe mikono yote mbili, wape wewe ni one term. One term, one term. Harambee! Harambee! Sasa kabla sijaongea hapa, constituency hii ni ya Mheshimiwa PK Salasya, mbunge wa Mumias East, na yeye ndiye alikuwa mbunge pekee mlitupa kwa chama chetu cha DAP Kenya. Na nataka nitambue tu viongozi wa DAP Kenya walio hapa nami. Tuko na Butichi ambaye anatafuta usenata, yeye ni kijana wetu wa Kakamega hapa, na yeye chairman wetu wa kaunti hii. Tuko hapa na msichana Gen Z youth leader wetu anaitwa Agneta, anatafuta women rep kule kule Bungoma. Makofi kwake jamani. Huyu ndio sister wa yule Gen Z wa hapa. Si hapa pia mko na Gen Z? Mnaona vile wanafanana? Ni wakati wa Gen Z, sio? Wanatosha hawatoshi?
Gen Z mpo? Muko tayari kuchukua uongozi? Constituency hii ndio mlitoa the youngest member of parliament in Western Kenya. Constituency hii ndio mlitoa one of the youngest members of this parliament ya national ya Kenya. Na tunawapa hongera ninyi kutambua vijana. Hata kama kijana uko hapo umesota and you have a dream, PK Salasya should inspire you to reach for leadership. Sawa sawa. Chama chetu cha DAP Kenya kinasimama na vijana. Ndio sababu unaona maGen Z hawa wote tuko nao. Mtawaunga mkono? Hapa pia tuko na Mheshimiwa Mohamed Abdikarim, ametoka all the way from Mandera. Nyinyi mnafikiria ati DAP ni chama ya hapa ya Salasya tu. Tuko na wabunge hadi Mandera. Mnataka muone? Hebu tuone kama mbunge huyu kwao pia ni one term. Kidogo tu.
Harambee! Harambee! Mimi ndio MCA kutoka Mandera County, ward inaitwa Libihia. Chama yangu ni DAPK. Huko Mandera, vile Kasongo alidanganya nyinyi hapa, alidanganya vijana wa bodaboda, wa mama wa mboga, hata sisi alitudanganya. Tarehe 18 mwezi wa 4 2026 alifika Mandera, alituambia sitima itakuwa kila wakati, kila bahali itakuwa. Hadi saa hii Mandera County hakuna sitima, hospitali haifanyi kazi juu ya sitima, wamama mboga ameshinda kufanya kazi. Unajua huko kwetu jua ni kali, it's 40 degree, sio kama hapa ambayo iko na baridi. Kama sitima yenyewe mimea imeshinda kuleta, atakuja kubadilisha maisha ya wengine? Huyu jamaa tunataka kumtoa asubuhi na mapema. One term. Huko Mandera tunasema huyu jamaa Kasongo ni one term. Nyinyi mnasemaje? Hebu nione nyinyi mnasemaje? Hebu nione, hebu nione. Ya pili, ya pili, ya pili, Your Excellency. Nataka kusema hivi. Hii United Alternative Government, you don't need any invitation or a visa to come to Mandera County or Northern Kenya. You don't need any invitation from huyu mwizi inaitwa Duale. Duale alisema opposition isivuke bridge ya Garissa. Sasa yeye anataka kufanya kazi hapa Kakamega, kusema yeye ni waziri. Inawezekana? Inawezekana? Kama yeye anasema Wakenya wasiende huko Northern Kenya, aje yeye anakuja kufanya kazi hapa? Inawezekana? Nataka opposition leaders, led my party leader, His Excellency Eugene Wamalwa, mkuje Mandera, mkuje Garissa, Northern Region. You are very much welcome. Thank you.
Mnakubali twende Mandera? Sasa kutoka all the way from Isiolo, tuko na msichana mrembo sana hapa. Na sasa mnataka msikie sauti yake? Na yeye ni Gen Z. Yeye na Salasya are the youngest. Yeye na Salasya are the youngest members wa National Executive Council yetu ya DAP. Mnataka msikie sauti yake? 1 minute.
Haya, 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 asanteni. Harambee! Wapi hiyo sauti bana? Ruto mahali ako, nataka asikie kutoka hapa. Harambee! Harambee! Nikisema kitu mnasema apelekwe siaka siaka. Sawa? Ruto nyumbani! Ruto nyumbani! Wameiba SHA! Hakuna stima, waende! Barabara yeyote haifanyi kazi, waende!
Asiende? Aende nini? Nyumbani. Asanteni sana. Kwa jina ni Sumea Bishar, na mimi nimetoka kaunti mbili, nimetoka kaunti ya Isiolo na nimetoka kaunti ya Mandera, na this time lazima tushikane ili tukomboe Kenya. Muko tayari kukomboa Kenya? Haya, ile ingine, kuna kijana wenu hapa dume wa nyumbani anaitwa Peter. Munampenda mumpendi? Ametosha hajatosha? Salasya arudi asirudi? Salasya arudi asirudi? Ai, na naona Salasya anajenga nyumba mzuri, si ndio? Tumwambie nini? Asante.
Ai, kuna wale mnataka namba, kuna wale mnataka namba. Hebu tayarisha simu, namba yake ni 07210. Hapa tuko na Mheshimiwa Kaleku, yeye ni incoming senator kule Narok County. Makofi kwake. Hapa tuko na ndugu Dr. Edward Mwako anasimama kule Webuye West. Makofi kwake. Tuko na kijana wetu Ramadhan anasimama East Wanga. Makofi kwake. Tuko hapa na Akidiva anasimama kule Westlands. Makofi kwake. Tuko hapa na Mheshimiwa Wanga kutoka Butere. Makofi kwake jamani. Sasa nafikiri tumechelewa kidogo. Wale wamebaki ni viongozi wa vyama. Vigogo wenzangu tumetembea nao kuja hapa Kakamega siku ya leo. Na leo tumekuwa na manaibu wawili wa rais, Second Deputy President Rigathi Gachagua na the 10th Vice President Kalonzo Musyoka. Tumekuwa pia na Attorney General, mtu ambaye amekuwa speaker pia, JB Muturi. Kenya nzima leo imeenda Kisumu ndogo kwa kijana mdogo anaitwa PK Salasya. Kijana ambaye nilipokuja hapa Shianda mkanipa, mkasema hana chochote, hana nyumba, hana gari, lakini huyu ndio tunataka. Niliwauliza, huyu mtoto mdogo atawezana na kigogo kama Washiali? Ndugu yangu ambaye nilikuwa naye bunge la 10, mtu wa pesa, mtu wa mali, ambaye alikuwa anasema ati PK Salasya mtoto hana chochote, ati anakaa kwa kalavati kama upicho. Alisema hakusema? Siku hiyo nilimwambia Washiali, nilipokuja hapa Mumias mkanipa huyu kijana, nikasema Washiali wanasema unaye mdharau siku moja utamsalimia na heshima. Leo huyu mtoto mdogo PK Salasya amaleta ma excellency manaibu wa rais, wameingia Kisumu ndogo, wameingia kwa nyumba ya mtoto mdogo, ameleta heshima kwa watu wa Mumias East. PK Salasya, I salute you my brother. Wanaokudharau siku moja watakusalimia na watu wa Mumias East. Umeleta heshima Mumias East. Na leo tuko hapa Kenya nzima tukiwa na United Alternative Government. Hapa kwenu Kakamega County pia tuko na broad based government. Kenya hii utafiti umeonyesha 75% ya Wakenya wamesema hawana imani na serikali ya William Ruto. Wamesema Kenya hii nchi yenu imechukua mwelekeo mbaya. Na wamesema sababu hawana imani na hii serikali, Ruto aende one. Kule kwa Riggy G tumetembea pamoja, mlima 89% ya mlima Kenya wamesema Ruto one term. Wanafuatiwa na Lower Eastern na Eastern kule kwa Kalonzo. Tumetembea na huyu Kalonzo Makueni, Kitui, Machakos, kule 85% wamesema huyu Kasongo ni one. Watatu wanaofuatiwa wale hizo region mbili, utafiti umeonyesha ni Waluhya, nyumba ya Mulembe, Western 78% ya Western Kenya tayari wameamua Ruto ni one. Nimekuja kuwauliza hapa, Hapa ninyi, hapa Shianda, hapa Kakamega, munasemaje? Munasemaje? Sasa hiyo ndio sababu mnaona siku ya leo Ruto aliposikia Wamalwa anakuja nyumbani na vigogo wenzake Riggy G, Kalonzo huyu JB na Natembeya na Salasya na Malala, Ruto ametoka ng'ambo, hata hakushuka State House Nairobi, amekuja direct hapa kwetu. Jamaa nasikia hakulala, amemeza Brufen usiku mzima. Sasa ako hapa kwetu, amechukua Waluhya 50 kutoka kwa kila ward hapa Kakamega, kule Vihiga, Busia, Bungoma hadi Trans Nzoia. Tukiwa hapa na hii team, yeye amekaa hapa Masinde Muliro University. Ako ananunua Waluhya, anachukua vitambulisho yao ati wampe 2 terms. Sisi leo tunataka tuambie Bwana Ruto ati ameanza kusema ati sasa anataka awachie ati sijui Weta ama Musalia 2032. Hiyo mnakubali kweli? Ati hata anaweza mfanya ati deputy president. Sisi tuambia Ruto, hata ulete hiyo deputy presidency, wewe bado ni one. Hata ulete pesa ya nyota hapa, wewe bado ni one. Hata ulete pesa ya jua hapa, wewe bado ni one. Hata ulete pesa ya mwezi hapa, wewe bado ni one. Nataka asikie kabla atoke Kakamega hii ya kwamba Kakamega, Western, nyumba ya Mulembe, nyumba zote 18 tumeamua Ruto ni one term. Harambee! Harambee! Hajasikia bana, ujue yako na Faruk hapa. Nataka mpige tena asikie haram. Wamama peke yenu na watoto harambee! Wazee na vijana harambee! Basi sisi hatutaki kusema mengi, nataka wenzangu waje, na sisi tumekubaliana vile tuliamua 202, Wamalwa akiwa na azma ya urais, sisi tulikubali atembee kule Mlima Kenya, akapata rafiki anaitwa Mwai Kibaki, si alimleta hapa Kakamega? Tulikubali Wamalwa atembee na Kibaki. Leo nimekuja nyumbani na rafiki wangu kutoka Mlima Kenya, yeye pia anatoka Nyeri kwa Mwai Kibaki, maeneo ya Mathira kule Wamunyoro, anaitwa Riggy G. Mnakubali utembee na yeye? Nimetembea Ukambani kule, Wamalwa alienda na Ngilu, wakaunda NK na Ngilu na Kibaki. Nimepata Kalonzo Musyoka. Nimekuja nyumbani leo niwaulize, munakubali tushikane na Kalonzo vile alishikana na Wamalwa na Ngilu na Kibaki wakaunda serikali? Hebu nione mikono wale umeamua. Ndugu yetu Matiang'i kule Kisii ako barabarani anakuja. Mnakubali tufanye kazi na yeye? Embu alikuwa na Njeru Ndwiga, tumekuja na JB kutoka kule Embu. Mnakubali tutembee na yeye? Meru alikuwa na Kiraitu na Gitobu Imanyara. Sisi tuko na Peter Munya na Linturi. Mnakubali tembee na viongozi Meru? Mombasa Wamalwa alikuwa na jamaa anaitwa Profesa Rashid Mzee wa Ford Kenya na kina Bamarizi. Kule tumepata kijana mdogo kama PK Salasya, anaitwa Mohaji Chopevu. Mnakubali tutembee naye? Sasa leo nataka wenzangu waje wasalimu. Ruto amesema ati sababu amenunua wabunge wote, sasa hao ndio watampa kura. Leo upate habari Bwana Ruto, 70% ya Wakenya, ya wabunge kwanza, kila kura wanaenda wapi? So 70% hao watu wamekaa hapa MUST wanaenda nyumbani na Bwana Ruto. Na leo tunataka tumwambie kule 202 ile barabara tulichukua, wabunge wengi walibaki na Moi. Wote walienda nyumbani, hata mbunge wa Sabatia, Vice President Musalia Mudavadi alienda nyumbani na Moi. Mbunge peke yake wa KANU aliponyoka ni Chris Okemo. Leo tuwaomba msiogope, hata mkiona wabunge wachache hapa Kakamega hii ni Salasya peke yake amesimama na nyinyi. Hapa Busia ni Oundo peke yake na Okiya Omtatah wako na sisi. Hapa upande wa Vihiga ni Maungu peke yake ako na sisi. Tukiingia hapa Bungoma ni Kalasinga na Wamboka peke yao wako na sisi. Hapa Vihiga Senator Osotsi, Senator Sifuna, hata Khalwale ako na sisi. Sawa sawa.
Munakubali? Munakubali tushikane tuwe kitu kimoja? Kwa magavana watano, haki ya Mungu ni gavana wetu wa DAP peke yake Natembeya ndio ako na sisi. Gavana wengine wote, hata deputy governor wangu huyu Savula ameenda kupigia Ruto magoti hapa Mmust. Gavana Barasa mimi ndio nilimsupport DAP, tuliunga ODM, ndio ODM Barasa akawa gavana. Pia amenitoroka, ameenda kupigia Ruto magoti. Kwa magavana watano ni Natembeya peke yake. Wapi makofi ya Natembeya? Nataka sasa niwaulize, je, mnakubali sisi tushikane na hao twende tulete serikali? Nyumba ya Mluhya, vijana wakubwa wameogopa huyu Kasongo, wote wako Masinde Muliro. Mimi nimewaambia Musalia Mudavadi, nimeambia Weta, uongo wa 2032 hatutaki. Sisi 2027 tuko tayari kutoa Kasongo. Mko tayari? Mimi Wamalwa niko tayari. Je, nyinyi? Na mimi nimeambia Musalia na Weta, kama mnaogopa mtoe jam, mimi nionane na huyu mtu. Sawa sawa? Veshanda, mli tayari khuyile Kasongo engo? Niruhusu sasa nilete JB Muturi, DP leader, aseme nanyi, alafu Kalonzo, alafu Gachagua. Karibu, karibu ndugu yangu.
Haya, haya. Shianda hoye! Hapa mmeamua? Mmeamua? Yaani umekuja kuitika huyu rafiki yangu kijana mdogo Peter Salasya kwa umati mkubwa hivi? Na wale wako kule Masinde Muliro wako wapi? Hao ni wale wanaenda kuzungumzia mambo ya tumbo zao. Sasa huyu rais anaitwa William Ruto amefika Kenya juzi, kwa sababu najua amekuwa mtalii. Amekuwa mtalii, anarandaranda kule kwa wazungu, anasema ati anaenda kuomba pesa, na tumeambiwa na Gavana George Natembeya anarudi na bakuli ikiwa haina kitu. Anakuja tena, anabadilisha nguo, kesho anarudi tena kwa wazungu, tena kuenda kuomba tena, na atarudi tarehe 18 bila kitu. Hii gharama yote anatumia huko, unajua ni wewe na yule na yule mwingine na mimi ndio tunalipa. Ndio sababu gharama ya maisha imekuwa juu hivi, bei ya mafuta iko juu. William Ruto anarandaranda akiombaomba kurambaramba wazungu kule. Anarandaranda ati iko analambalamba pia wazungu. Amerudi, mumemsikia amerudi na nini? Alafu sasa ati amerudi na Ebola. Hebu saa hizi tu niwatangazie hiyo mambo ya ugonjwa wa Ebola. Unajua nchi ya Marekani ndio ati Ruto ameenda kuombaomba, ameambiwa atapewa 1.7 billion ndio atengeneze karantini pale Laikipia. Na huyo Rais Trump wa Amerika, Amerika ndio huwa inahifadhi nchi inaitwa Israel. Leo hii, dakika hizi, taifa la Israel, Prime Minister wake Benjamin Netanyahu ametangaza kwamba hakuna mtu anatakiwa kutoka Kenya na Uganda, Tanzania na nchi zingine tatu za Afrika Mashariki kukanyaga kule kwao. Amesema sisi tuko na Ebola. Sasa mnaona hasara ile William Ruto anatuletea nchi yetu. Sasa anakuja ati anasema, anaambia watu, msisikie vile vijana kama akina Peter Salasya wanasema. Hii wanaandika kwa hii mtandao. Anaambia wazungu, msisikize hiyo. Msisome hata magazeti ya Kenya. Muamini ile mimi nasema. Wazungu juzi wamemwangalia, wakaangalia, Wametuambia bali kweli nchi yenu imeisha. Kama huyu ndio anaaminiwa, na ndio sababu amerudi bakuli ikiwa haina kitu. Akirudi tu kwa sababu kusikia tuko hapa mkoa wa Magharibi, ndio huyu anarokota watu 50 kutoka kila ward ya mkoa wa Magharibi, anaenda anafungia pale pale Masinde Muliro, ati anawaambia sasa, mimi mnajua vile niliwaahidi, huyu naona huyu Musalia na huyu Weta, mnaona sinaona vile nimeunga jamii ya Mulembe. Alafu leo jioni akimaliza kudanganya wale wako pale Masinde Muliro, leo jioni William Ruto ameita watu wake wale wakale, amewaita kule kwake Kilgoris, waende wakazungumza mambo ya Kenya hii. Ile wanazungumza pale Masinde Muliro, hiyo ni urongo mtupu. Sasa jameni, sisi ni kuonyesha Ruto anadharau wa Kenya zaidi. Mtu ambaye ana madharau ya namna ile, ikifika tarehe 10 mwezi wa 8 hapa Shianda munasemaje? Ati munasemaje? Aende asiende? Murongo si murongo? Alafu kwa sababu ya muda nitazungumza tu kidogo tu, kwa sababu hapa mimi nikiwa kijana mdogo nilianzia kazi hapa Bungoma, ndio nilikuwa nafanyia kazi hapa mahakamani. Kwa hivyo hii sehemu mimi nilikuwa natembea tembea, najua hii ni sehemu wakulima wa miwa wanatia bidii zaidi. Na kama kweli wewe ni rais wa Kenya unaheshimu watu wa mkoa huu, magatuzi haya 5, mambo ya miwa, kilimo cha miwa unatakiwa kuwa unakiangazia mbele zaidi. You treat it with a lot of respect, special treatment. What is Ruto doing now? Towards the kid farmers of this area. Ruto, hawa wabunge wiki hii wametembea pale Mombasa Port, wamekuta magunia na magunia na magunia ya sukari. Ingine ililetwa kitambo, hata imeisha, ile muda wake ya kutumika umeisha. Inatolewa pale, inapelekwa kwa factory hii inaitwa Kibos. Wale wanafaidika ni wenye kulima miwa kule Mauritius na Brazil. Wewe Ruto, mwaka huu ukiulizwa ile unafanya pale Masinde Muliro, uambii watu wa Mumias mambo ya hiyo sukari. Uko na haja kweli na wakulima wa miwa wa sehemu hii ya Mumias? Huyu mtu tufanye namna gani? Tufanye namna gani? Harambee! Ndio hiyo mimi nasema huyu mtu sisi siongei mambo ya abductions kwa sababu mnajua msimamo wangu. Sisi lazima tutatembea pamoja, tushikamane vile mnatuona hivi. Mukiona moja wetu akiteleza namna hii, mjue huyo ndiye msaliti. Na mjue msaliti, tunasema tumefundishwa na ndugu yangu Natembeya, tunasema harambee. Asanteni sana.
Wapi makofi ya JB? JB ameongea mambo ya sukari, na huyu jamaa vile amenyakua factory zetu zote Nzoia hadi kule Muhoroni Sony, zote amechukua, lakini amesahau kuguza ya simiti. Tuna kijana anatoka hapa Mumias anaitwa Ben Deta. Sijui kama mmesikia huyo kijana. Ben Deta anatoka hapa kwenu. Alikuwa anasimamia ile Bamburi, I mean simiti ya Portland, akaanzia hiyo ya Savannah. Alikuwa anataka kununua kampuni ya Bamburi kule Mombasa. Ruto akamshika akamweka ndani, na yeye mwenyewe akaenda akanunua hiyo Bamburi. Yule aliyemtetea tukaenda na yeye hadi kwa cell Kamkunji Police Station kutoa kijana wenu. Na jana ameongea na kijana kutoka hapa Mumias, Ben Deta, ako kule Amerika.
He's an economic refugee. He has gone into exile. Mtoto wetu sababu alitaka kuwekwa ndani na kuwa na huyu jamaa ni Stephen Kalonzo Musyoka. Ameongea naye jana na yeye aje awasalimu na awape hiyo habari. Mnamkaribisha? Karibu Your Excellency, karibu, karibu.
Thank you. Thank you. Thank you. Shianda. Shianda hoye. Salasya hoye. Riggy G hoye. Kalonzo hoye. Wamalwa hoye. Natembeya hoye. Basi, kwa sababu bado kuna mikutano mingine, nyinyi mmetushangaza sana watu wa Shianda. Yaani rais mzima wa Kenya ako hapa Kakamega, amekomboa magari yote ya ma primary school na secondary school, analipa watu shilingi 5,000 tano tano. Nyinyi watu wa Shianda mjipigie makofi, leo mumeaibisha William Ruto. Mumemwaibisha. Mumemwaibisha. Na kwa hivyo ground, mwenye kusikiliza ground atakuja waulize. Ground imeongea katika Ingo Nation. Tangu tuingie jana tumekaribishwa vilivyo. Na kwa hivyo kwanza namtolea kofia mjumbe wenu Salasya. Kijana ambaye ameongoza, ameonyesha uongozi, haogopi, hanunuliwi na pesa. Yeye wakati Riggy G alikuwa anatimuliwa mbio kwa njia isiyo ya kikatiba, mjumbe wenu alisimama na haki. Wakati vijana Gen Z waliuawa June 25, yeye alikuwa katika baadhi ya wabunge ambao walisema wanataka wapate hiyo memorandum, na vijana akaingia kwa bunge. Ile bunge iliyoko kule, msitie shaka, wao ambao wameenda kwa upande wa serikali ya Ruto, wao wenyewe wanajua they have been impeached by the Kenyan people. Huku tukikaribia tarehe 25 June, tukumbuke vijana wetu ambao Ruto aliamrisha wapigwe risasi kwa miguu, wengi walikufa, na alafu anatarajia walipwe shilingi milioni 2, milioni 5. Hiyo ni aibu, si aibu? Jamaa aende asiende? Jana peke yake ameamrisha tena kanisa la ACK, headquarters ya Anglican Church Nairobi na Kenya nzima, inaitwa All Saints Cathedral. Wanaharakati, civil society tisa, Amnesty International, Kenya Human Rights Commission wamepigwa na tear gas na magoon ambao hawataki watu walikuwa wanataka wasikilize ile budget ambayo sisi kama United Alternative Government tulizindua. Na hiyo bajeti yetu kwanza inasema tutaondolea mbali kitu inaitwa SHA, SHI, SHO, SHU. Wangapi wanaunga mkono iondolewe wale hiyo? Ya pili, tukasema hata mashule watoto hawasomi, hata wanaanza kuuana kwa sababu hajui. Mwalimu hajui kitu inaitwa CBC, mtoto hajui ni nini, mzazi hajui, hata Ruto mwenyewe hajui. Kwa hivyo ameleta aibu hata kwa idara ya elimu. Kibaki na sisi tulianzisha mfumo wa free and compulsory primary education. Hiyo ameharibu kabisa, mpaka gharama ya maisha iko juu. Lakini chini ya yote, tukitumia mahesabu yake yeye William Ruto mwenyewe, tumesema tutaleta bei ya mafuta kutoka 232 mpaka ifike ishuke 170 per liter. Na hiyo basi itapunguza marudufu gharama ya maisha. Kwa hivyo watu wa Ingo, mimi tumekuja hapa tuambie msiogope. Safari hii mimi nilianza na marehemu Kibaki na ndugu yangu marehemu Kijana Wamalwa, Tulianza na mzee Moody Awori, tuna kina Saitoti na kina Raila. Mnajua mimi nilikuwa mgombea mwenza wa Raila miaka 15. Si mnakumbuka hiyo? Niliingia huko nikiwa Gen Z. Alafu kina Ichung'wah anatukana mimi na Ruto. Ruto analia hata miaka 40, miaka 40. Ndiyo, miaka 40 bila kuiba ndururu ya mwananchi wa Kenya kama hawawezi. Miaka 40 kuonyesha uongozi bora. Maisha 40 ya kutetea haki za Wakenya. Mimi mahali wananchi wako nitakuweko. Wangapi watatuunga mkono tukae pamoja wananchi? Kwa hivyo nikisema harambee ni one term, sio? Harambee! Jamaa ende asiende? Wengine wanaamini ati hawezi kutolewa, atatoka. Wamemtumia mbio one term upande wa Malawi, upande wa Ushelisheli, imekuwa ni kawaida. Tunajua kuna nia ya kuiba kura, lakini sisi tuko tayari, tunajiandaa. Tutakuwa na 110 agents katika vituo 55,000, na ikifika saa 1 ama agent watapeperusha matokeo kutoka kila kituo directly to the presidential counting center. Hawa vijana wa Gen Z watafanya mahesabu na hakutakuwa mweji anda kuibiwa. Kwa hivyo kabla saa 4 usiku Ruto atajua ni one term president. Kwa hivyo tunavyosema hivyo hatuongei kiholela, tuna mipango marudufu, na wananchi wa Kenya msitie shaka. Bora tu nyinyi jamii ya Mulembe msipatie Ruto hata 10%. Ndio anakimbia kila wakati, akisikia anatoka ng'ambo anakwenda Kakamega, anadhani unaweza kugawanya Waluhya. Lakini mmeona viongozi wa Luhya hapa. Mimi kumbukeni hata spirit ya Masinde Muliro mahali amekuwa yeye mwenyewe. Masinde Muliro was the original real leader ya jamii ya Mulembe. Ni kweli si kweli? Kwa hivyo hao wengine wanasalimu amri. Ndugu yangu Weta akasalimu amri, Mudavadi Madividi anasema nasa hawa, nasa hawa. Yeye alikuwa wa kwanza kunaswa. Mimi bado nasimama na wananchi na tutasimama na kikundi hiki ambacho hakiogopi mpaka sasa. Hii ni wakati wa Kenya kujikomboa. Mko tayari kukomboa nchi yenu? Nikisema Wiper, nipe komboa Kenya. Wiper. Wangapi wako tayari kukomboa nchi yao? Kwa sababu hii haitakuwa uchaguzi wa kawaida. Huu hautakuwa uchaguzi wa kawaida, ni uchaguzi wa mapinduzi, ili mwananchi wa Kenya ahakikishe haki yake. Equal development, equal rights under the constitution. Wanadhani wamemzima Riggy G. They don't know wamemfufua sasa, amekuwa simba wenyewe. Kwa hivyo wangapi wanasema tusimame sisi pamoja? Haya, yeye Riggy G akija akikaribishwa na ndugu yangu Eugene huyu. Tumetembea Kenya nzima na Eugene miaka hii 4, kila mahali kona ya Kenya hii. Salasya ndiye alitufuata kidogo. Sijui Salasya alikuwa anatafuta nini. Huyo ni mwanaume kabisa. Tumpigie Salasya makofi. Kwa hivyo tumekuja tu kuhakikisheni halaiki ambayo imetokea hapa leo ni jibu sawa kwamba Bwana William Ruto, hata Ingo, jamii ya Ingo, jamii ya Mulembe Nation wako pamoja na Wakenya wenzao kusema wewe utaenda one term. Nashukuru Mungu kwamba anakuruhusu hata umalize hiyo one term. Kwa hivyo yule ndugu Riggy G akija, namuomba aje na wasichana warembo wake wawili ambao hawakuonekana kwa sababu wametoka mbali. Wametoka mbali warembo wa Riggy G wawili. Mmoja anaitwa Kamene Kasimbi, mwingine anaitwa. Thank you. Mungu alinde sana watu. Na mimi ni shabiki wa AFC. Mimi kwa namna gani? Na mimi ni Arsenal mwenyewe. Wangapi watu wa Arsenal? Kwa hivyo mjue ni wakati wa kufunga kabisa na kuamaliza moja. Na mimi ni president, mimi ndio chairman, no president wa mashabiki wote wa kandanda. Yule ambaye ni CEO wangu anaitwa Liboi kutoka Khwisero. Sisi kazi yetu ni kushangilia vijana wetu. Asanteni.
Thank you. Wacha onekane. Tulikuwa tumesema Riggy G waonyeshe ili watu wao, ama we mwenyewe onyeshe. Ngoja mheshimiwa. Oh, thank you. Huyu ni mjumbe ambaye alimwambia Ruto wasiwasi, mambo haya unasema kwamba sisi ni wajinga. Hiyo maneno sifurahii na sipendi. Alimwambia hiyo. Huyu ni mama mjumbe amechaguliwa kama Salasya kutoka Makueni constituency. Anaitwa Susan Kiamba. Pengine tukusema harambee, hakuna mambo mengine. Point moja. Huyo mama
Harambee! Sasa mimi niko na jambo moja tu. Nimeona ya kwamba Kenya Kwanza inachukua wamama kama wajinga. Tuko na institution inaitwa Women Enterprise Fund. Tangu 2022 haijapata ndururu hata moja. Wanawake, hiyo ni pesa ilikuwa wanawake waombe na wainue jamii. Sasa naona wanaume wanatoka State House wakibeba pesa na bags wakisema women empowerment. Wanakuja na ndege tatu, wanachukua 15 million kuletea wanawake 3 million. Kwani wanawake ni wajinga aje? Sisi wanawake sisi ndio wa kubebewa pesa na mfuko na wanaume. Wanawake tunasema Ruto ni asante.
Mwenzake huyu ndio yule mfupi kabisa kwa Wakamba wa Machakos. Wale wengine ni werefu. Huyu ni County Women Rep wa Machakos County, Mheshimiwa Joyce Kamene Kasimbi. Hawa watu ambao hawabanduki, wakiwa na kina Salasya, wakienda kusema hii kitu inaitwa Finance Bill ni tawe, ni tawe. Kwa hivyo ngoja wasalimie pia.
Harambee! Harambee! Sisi pande ya Machakos tumelock. Tumesema Ruto must go. Coast wanasema Ruto must go. Huku mnasemaje? Asanteni sana. Shikilieni hapo, 2027 Ruto nyumbani. Asante.
Haya, sasa tumefika mwisho. Amebakia mmoja, na leo nataka watu wa Western mkumbuke siku hii sababu ni siku ya kihistoria. Leo tuko na Rais William Ruto hapa Kakamega. Anayekuja alikuwa naibu wa Ruto, naibu wa rais. Alikuweko wakiweka mkataba na Weta na Musalia Mudavadi ili mpate kura zenu upande wake na apate urais. Ako na ule mkataba, nataka leo aje awaonyeshe na awaambie vile Musalia na Weta walichezwa. Yeye anatoka Mlima Kenya. Yeye ni mtoto wa Mau Mau. Na mnajua Mau Mau walikuwa watu wa ukombozi, sawa sawa? Hata hapa Western sisi pia ni wakombozi. Si tulikuwa na Elijah Masinde mkombozi? Si tulikuwa na Masinde Muliro mkombozi? Si tulikuwa na Martin Shikuku mkombozi? So Western, we have been liberators. We have never been collaborators. Hapa leo, hapa Shianda, ndio team ya Waluhya kamili huwa liberators, wakombozi. Pale most they are collaborators who are collaborating with William Ruto na kuongeza ushuru na kuwaumiza. Munataka aje awaambie ukweli wa mambo? Let us have the truthful man, His Excellency Rigathi wa Gachagua.
Asante. Shianda oye! Shianda oye! Hapa ndio Shianda. Nyinyi ni watu ya Peter Salasya. Natolea nyinyi kofia watu ya Salasya. Asanteni kwa kutokea kwa wingi na kuchomeka kwa jua kugoja sisi. Sasa mimi mnajua ni mtu ya kusikiza ground. Mnajua chama yangu inaitwa nini? Inaitwaje?
Kazi yake? Kazi yake? Nisikize ground. Hapa Shianda, Mumias East, kwa Peter Salasya, mnasemaje? Ati mnasemaje? Watu ya mnasemaje? Watu ya Mumias East mnasemaje? Watu ya Peter Salasya mnasemaje? Hapa ni one term. Wacha nione harambee. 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 Wewe wachana na hiyo mtu. Wewe leta hiyo kuku. Wacha alete, wacha alete. Wacha alete. Wacha alete, wacha, wacha, wacha. Wewe lete hapa. Wacha lete yeye. Lete yeye hapa. Haya wewe, wacha akuje. Wacha alete kuku. Asante, asante, asante. Asante. Haya, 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 haya. Asante, thank you. Haya, asante, ndio hiyo kuku ameniletea. Asante sana. Haya, we leta hiyo kuku. Sasa, harambee. Wacha nisikie kama nyinyi watu ya one term. Si Ruto wako hapa Kakamega State Lodge? Si anakula ugali hapo? Akiwa na Musalia na Weta wakiuza Waluhya. Weta na Musalia wanauza nyinyi bei ya jioni. Wacha nione harambee. Wewe Ruto wewe. Wewe Kasongo. Wewe Kaongo. Wewe Zakayo. Wewe Mwifi. Wewe muuaji. Wewe mtu ya Singapore. Wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Wacha nione anasema Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende, Kasongo aende. Asante sana. Mimi naona mumechoka na Kasongo. Wangapi wamechoka na uongozi wa Kasongo? Basi, mimi Riggy G nimefika hapa kuja kutafuta familia yetu, our cousins. Hi cousins. Hi cousins. Hi makuzo. Hi cousins. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makuzo wafukuze Kasongo pamoja wasimfukuze? Wangapi wanasema makuzo tufukuze Kasongo, tufukuze Kasongo? Bas, mimi nimekuja kutembelea my cousins, kusema mimi nitakuwa mtu mbaya nikijua familia yangu inapangiwa na mimi ninajua nikose kuambia nyinyi. Nitakuwa mimi si mwaminifu kwa familia. Blood is thicker than water. Our cousins, our cousins. Mimi tumekaa na Kasongo na watu ya mlima. Ametuumiza, ametudanganya. Mimi siwezi kubali nikae mlimani, nikose kufika hapa kwa makuzo wangu hapa magharibi, niwapatie habari vile Kasongo amepangia nyinyi, na mkiangukia hiyo mtego mtapata shida. Mimi nilikuwa hapo na Kasongo na Wetangula na Musalia, na yule Soprano alikuwa hapo. Unajua Soprano? Ile Deputy President Bonoko. Ni Bonoko, si Bonoko? Sasa pale nyumbani nimeonesha Ruto kivumbi. Nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Sasa Wetangula na Musalia tukaketi, wakaambia William Ruto, Waluhya watakuunga mkono ukuwe rais, lakini tunataka tuandikanie yale mambo utatufanyia ukiwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kasongo akasema hakuna shida, hata hakuna haja kuandikania. Mimi mnajua ni mtu nimeokoka. Akatoa Biblia, akaanza kusoma Biblia. Wetangula akasema, "Bana, lazima tuandikanie." Maandishi ikaandikwa. Hiyo mkataba iko hapa ya jamii ya Western Kenya. Ile mlipangiwa na Kasongo na Wetangula yote iko hapa. Hapa. Iko hapa mambo yenu. Nisome? Haya. Sasa, hii ni mkataba Ilisainiwa tarehe 5 mwezi ya 4 mwaka wa 2022 kati ya William Ruto na Wetangula na Musalia. Kwa hii mkataba ikikubalika ya kwamba jamii ya Mulembe wataunga William Ruto mkono, na wakiunga yeye mkono wakipita, kuna yale ambayo ilikubalika na ikaandikwa hapa. Ya kwanza ni kwamba William Ruto akipita, Musalia Mudavadi atapewa kiti akuwe waziri mkuu. Ya pili, Kasongo akipita, Wetangula Masika atakuwa kinara wa bunge la kitaifa kama spika. Hiyo ni mambo ya Wetangula na Musalia, wakaangalia mambo yao kama watu binafsi, na hiyo ilitimizwa. Musalia akapatiwa kiti yake na bibi yake, Wetangula akapatiwa kiti yake na mabibi zake, si ndio? Si mnanielewa hapo? Sasa ikakuja sasa mambo ya Waluhya, ikaandikwa pursuant to the principles of equity in national development and fair allocation of natural resources, the Kenya Kwanza Alliance Administration shall endeavor to fulfill the following development obligations in the ANC and Ford Kenya strongholds of Western Kenya within the electoral period starting from 2022 to 2027. Ikakubalika mambo lazima ifanyike ndani ya miaka na mambo hiyo ikaandikwa hapa ifuatavyo. Number 1, completion of all existing incomplete or stalled bitumen road projects within the aforesaid counties as at 9th August 2022. Project zote ambaye zilikuwa zimekwama lazima zikamilike ndani ya miaka 5. Kunazo zimekamilika? Ni uongo si uongo? Haya, point number 2, to construct a cumulative 1,000 kilometers of new bitumen roads in Western Kenya, in Busia, Kakamega, Bungoma, Vihiga and Trans Nzoia. Wakakubaliana rami mpya kilomita 1,000 ndani ya miaka 5. Kunayo imejengwa? Establish, allocate national raised revenue for the revival and modernization of Mumias Sugar Factory, Nzoia Sugar Factory, as well as other sugar factories. Instead ya kuweka pesa ya kuweka mtambo mpya Mumias na Nzoia, Kasongo akapanga na Wahindi, akanunua Mumias na akanunua Nzoia. Number 4, establish manufacturing industries for fisheries, agro-processing, mining and other programs. Kuna factory imejengwa hata moja? Electrification of households in every home in Western Kenya. Mumewekewa stima? Provision of domestic water and water for irrigation in Western Kenya. Iko maji mumepata? Iko ya kukunywa na ya kulima? Sasa ukweli ni kwamba yale yote iliandikwa, ile imetimizwa ni ya Musalia Mudavadi kama mtu binafsi. Ile imetimizwa ni ya Wetangula kama mtu. Mambo ya Waluhya yote Ruto aliandika hapa, hakuna hata moja amefanya. Hii agreement ilisainiwa na William Ruto, UDA, Musalia Mudavadi, Moses Wetangula, Veronica Maina, Simon Gikuru na Christanus Wamalwa. Alafu shahidi wakili ni Soprano, na akaandika hapo akasema, I, Professor Kithure Kindiki, being an advocate of the High Court of Kenya and a commissioner of oath appointed under Section 2 of the Oath and Statutory Declaration, hereby confirm and attest that I was present at the signing of this agreement and so witnessed the aforenamed persons append their respective signatures hereunto, thereby executing this agreement on the date herein above stated. Kwa hivyo Wetangula na Musalia hamwezi ruka hii mkataba. Soprano mwenyewe alikuwa hapo akaweka kidole ya kwamba inatakana namna hiyo. Kwa hivyo watu ya jamii, mligongwa hamkugongwa? Mligongwa hamkugongwa? Sasa leo asubuhi Kasongo alikuwa na Musalia na Wetangula ati wanapanga mkataba ingine season 2 ya kudanganya nyinyi. Mtakubali? Huyu Wetangula na Musalia walishughulikia tumbo zao, wakawacha nyinyi kwa mataa. Wanataka sasa ati Wetangula apewe president 2032, ati Musalia anataka deputy president. Sasa kama ile walipewa ilikuwa yao wakasahau nyinyi, itakuwaje? Na mimi niliita Musalia, nikaita Weta, nikaambia Omwami, hii mtu ametusaliti. Wewe Wetangula kiti ulipata, wewe Musalia ulipata, mimi Riggy G nilipata, lakini amedanganya watu yangu. Mimi nataka kudemand barabara, maji na ile mambo tuliahidiana. Mimi nataka tusaidiane tukiwa wengi. Kwanza wewe hata uko na kizungu kali utusaidie. Twende tukutane na hii mtu tumuulize mambo ya wananchi iko wapi? Nikasema mimi nilipata deputy president, wewe ulipata prime cabinet, wewe ulipata speaker, lakini watu wetu hawana chochote. Musalia akaniambia, Omwami, mimi unajua nimeumia sana. Hiyo maneno ananiambia hapana. Wacha mimi nichunge hii kazi, tukiwa na mama Tesi tunaweza pata matatizo. Nikamwambia Omwami, lakini Waluhya hawana chochote, wewe umepata yako. Akasema inafika pahali unafikiria mambo yako kwa sababu mimi niko na bibi na watoto. Nikauliza Weta, Weta akasema wewe Riggy G, hii mtu ni mkali. Hii Kasongo hii. Mimi naweza leta hii maneno anitoe speaker. Na hii kiti si mbaya. Mimi natembea na ndege nini marupurupu. Weta akaniambia hiyo maneno mimi siwe. Mimi ndio nikaenda kwa Kasongo. Nikamwangalia kwa macho. Nikamwambia Kasongo, ulidanganya watu ya mlima. Barabara ya Mau Mau ulisema utamaliza, hujamaliza, nataka umalize. Mambo ya maji ulisema utalete, nataka. Wewe ulisema pesa ya deni ya kahawa utaleta bilioni 7, lete. Nikamwakia Kasongo. Ndio akaanza kunipangia. Akasema hii mtu vile anaitisha mambo ya watu yao, akikaa kwa hii serikali ataharibu Weta na Musalia. Na atawaambukiza hii ugonjwa ya kutetea wananchi. So dawa nifukuze hii Riggy G. Akaita Weta. Akamwambia Weta, si wewe ndio speaker? Si nikupatia hii kiti? Unafikiri nilikuwa nakupatia nini? Wewe panga njama hii Riggy G aende nyumbani. Kwa sababu atachafua. Akienda kuongea mambo kwa Waluhya vile anaongea, ataharibu hii Waluhya kichwa. Kwa sababu ameanza kuitishia hao mambo mingi. Na hii serikali tulitaka kwanza tujipange sisi wenyewe. Mimi ni rais, wewe ni speaker, wewe ni prime cabinet. Hii maneno Riggy G analeta ni ya nini? Sisi tukule kwanza, alafu wengine watakula baada. Ndio Weta akanipangia njama. Bila nitafuku. Mimi nilifukuzwa kwa kutetea nyinyi. Nilitaka hii agreement ya Waluhya iheshimike kwa sababu iliandikwa mchana. Si ndio? Sasa mimi akanitoa akaweka mtu anaitwa Soprano. Ni mtu ya Yesa. Sasa anaitwa, naambiwa nikisema mnasema Yesa. Wewe Soprano, kuja hapa. Hii watoto ya Gen Z wananisumbua. Wananichora picha. Wananiweka kwa jeneza. Soprano, panga hiyo vijana wakamatwe, watekwe nyara, wengine piga risasi. Soprano anasema ni bure si bure, ni bonoko si bonoko. Sasa pale nimefukuza Kasongo mlimani, alikuja pahali kwa matanga, mliona? Akanikuta. Nikamwambia Kasongo, hakuna boma haina mzee. Hii boma ya mlima ni ya Riggy G. Ukiwa hapa wewe ni mgeni. Usilete kiherehere, usilete madharau, uketi hapo chini. Nikapatiwa microphone. Nikamwangalia, nikajua hii mtu nimetafuta yeye siku mingi. Si ndio? Nikamwambia Kasongo, wewe ni mwizi. Wewe ni muongo.
na wewe ni muuaji. Nikamsomea dakika 28. Alikunywa maji chupa 16. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Niko na kijana yangu anakaa kama Salasya, anaitwa John Methu. Akaamuka, nikamwambia Methu, onana na hii mtu. Hiyo kijana ni ya miaka 34, ni rika hii ya Salasya. Akamwangalia Kasongo, akamwambia wewe ni muongo, ulitudanganya hii na hii na hatutaki mambo yako. Akamwambia Kasongo, mimi nakuheshimu, lakini watu ya Shianda mnaheshimu Kasongo, lakini ama nyinyi mnaogopa Kasongo? Huyu kijana Peter Salasya, kuja hapa Peter Salasya. Huyu kijana wa huyu kijana, kura ambaye mlimpatia ilisaidia mimi. Siku Wetangula amepanga na Kasongo kunifukuza, huyu Salasya aliitwa na Wetangula akapewa milioni 10 anifukuze. Salasya akasema mimi ni maskini, mimi sina chochote, lakini sitaki pesa ya haramu. Riggy G hajafanya makosa yoyote, ametetea Waluhya. Mimi sitamfukuza huyu Salasya. Akaitwa akaambiwa apigie kura finance bill ya kuhangaisha Wakenya, akasema hawezi. Huyu ni kijana mdogo, lakini ako na akili kuliko akili ya Musalia na Wetangula imewekwa pamoja. Mimi nimekuja hapa leo Mumias East kwa niaba ya familia yangu, kwa niaba ya jamii yangu nyumbani, kutoa shukurani kwa watu ya Mumias East kwa ile heshima huyu kijana alinipea kukataa kunidhulumu. Mimi nataka niseme asante. Na nimeenda leo kwa mamake mzazi kusema asante. Nikamwambia Mama Salasya, mama, nasema asante kwa kuzaa kijana na kumlea na njia nzuri, kwa sababu kijana huyu anasimama kwa haki. Mimi leo nikiwa hapa nataka kuomba, huyu kijana siasa yake imepita Mumias East. Huyu kijana ni kiongozi wa taifa la Kenya. Mimi nataka kuomba nikiwa hapa, mkubali, munipatie huyu kijana, nitembee na yeye Kenya, nimlee vizuri, awe kiongozi katika taifa la Kenya. Mumenipatia huyu kijana, mtamchunga hapa nyumbani? Mtamchunga? Mimi mkinipatia ruhusa nitatembea na yeye katika pwani, katika Ukambani, katika mlima, kwa Wamasai. Nataka Wakenya wajue Salasya ni nani. Na mimi naomba mchunge hapa nyumbani. Hata msipomuona mjue tunatafuta uongozi wa mbele kama kiongozi wa kitaifa. Mmenipatia Salasya, nitembee na yeye, mtamkinga hapa nyumbani. Wangapi wanasema nitembee na Salasya? Na kwa sababu huyu William Ruto anasema ati mimi ni mkabila, mimi nalea kijana anaitwa John Methu, huyo seneta wa Nyandarua, namlea akuwe kiongozi. Nataka ndio ajue mimi si mkabila, munipatie nafasi pia nimlee hii kijana akuwe kiongozi wa Kenya. Mumenipatia? Sasa wewe Salasya, nimeona umejenga nyumba mzuri. Tukiondoka na wewe, kwa sababu tutaenda Kenya, nataka upange vile hawa wakija nyumbani watakuta mama ya kupikia hao chai, si ndio? Salasya aoe asioe? Kijana aoe asioe? Aoe asioe? Si warembo wako? Sasa wewe Salasya, wewe utafute bibi mzuri, na ukitafuta hapa Kakamega ukikosa, ukuje pale Nyeri nikupatie Wanjiru ama Wanjiku. Eh? Aoe hapa. Aoe hapa. Asante sana. Thank you. Kuna huyu kijana anaitwa Kilio Malala. Ako wapi Kilio Malala? Huyu kijana anaitwa Kilio Malala ni deputy wangu.
Nimemwambia rudi hapa nyumbani, aunganishe mawaya, atafute kiti ya gavana. Ikifika mwezi wa Disemba, mkitengeneza mambo yake arudi, tutembee na yeye Kenya. Mtaunga Cleo Malala mkono akuwe gavana wa Kakamega? Wangapi wanapitisha Cleo Malala akuwe gavana, akuwe gavana? Harambee! Barasa aende asiende? Barasa ni one term, si one term? Wangapi wanasema Barasa ni one term, one term, one term, one term? Basi mimi nimeshukuru sana. Mimi nitarudi tuongee, na ikiwezekana Salasya akikamilisha hiyo maneno apange harusi kubwa, mimi mwenyewe nitakuja kwa harusi ya Peter Salasya. Harambee! Harambee! Hata ile Mercedes itabeba harusi yake, mimi ndio nitatoa, si ndio? Na nitoe ng'ombe hata kama ni 100, si ndio? Mimi nimeshukuru sana sana. Kazi yetu ni kufukuza Kasongo, na tumekubaliana tutakuwa na one presidential candidate. Wangapi wanaunga mkono tukuwe na candidate moja? Mumepitisha? Tutafute kiongozi moja. Ikiwa ni Eugene Wamalwa, mtamuunga mkono? Ikiwa ni Kalonzo Musyoka, mtamuunga mkono? Na ikiwa ni Riggy G? Ikiwa ni Riggy G, kwanza wakipatia mimi nitamkimbiza kama baisikeli ya kuibiwa. Asanteni sana, thank you, thank you. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Thank you so much. Aya, bwana, ekhupira orio muno bwana okhwitsa bwana. Mulire. Ibasari yani khubona mutsa khunyola tsibasari, mwesi mulanyola tsibasari. 60 million tunaweka sawa sawa. Murio muno bana befu baye maembe njendraga nanyo alala. Thank you so much.